Pia ninawaomba wabunge kuleta kero na malalamiko yenu kuhusu watumishi wa umma katika majimbo yenu moja kwa moja kwangu wakati wowote. Nimedhamiria kupunguza kama sio kumaliza kabisa malalamiko ya watumishi wa umma na wananchi yanayohusu ofisi yangu. Ninawaagiza waajiri wote, hasa maafisa utumishi, wafanye kuwasilisha madai ya utumishi kwa wakati ili kupunguza mlundikano wa madeni. Mheshimiwa Spika, kama nilivyoeleza awali, tutaimarisha mfumo wa kushughulikia malalamiko ya watumishi kuhusu mambo mbalimbali ikiwemo haki zao na wananchi kuhusu huduma za watumishi wa umma kwenye ngazi zote ili kupunguza kwa kiwango kikubwa kero hizo. Aidha, natoa rai kwa maafisa utumishi wote kushughulikia changamoto zote za utumishi haraka. Narudia kusisitiza, tukitembelea kwa mwajiri yoyote, ikiwa ni mimi au wasaidizi wangu, na tukakuta kwamba kuna malalamiko yanayoweza kutatuliwa na mwajiri, tutachukua hatua kali, ikiwemo kuwavua madaraka wale wote waliozembea. Mheshimiwa Spika, baada ya kueleza kwa kina utekelezaji wa majukumu wa ofisi yetu kwa mwaka wa fedha 2020-2021 na mpango wa bajeti ya Ofisi ya Rais Ikulu, Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kwa mwaka wa fedha 2021-2022, sasa naomba kuwasilisha rasmi mapendekezo ya maombi yetu kwa mwaka wa fedha 2021-2022. Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge wote, jumla kuu ya bajeti ninayoiomba kwa mafungu yote yaliyo chini ya Ofisi ya Rais Ikulu, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kwa mwaka wa fedha 2021-2022 ni kama ifuatavyo. Jumla kuu matumizi ya kawaida ni shilingi bilioni 544 milioni 574 laki 4 na 60 elfu. Jumla kuu matumizi ya miradi ya maendeleo ni shilingi bilioni 183 milioni 500 358 na 400 na laki 4 na elfu moja. Jumla kuu kwa mafungu yote, Mheshimiwa Spika, ni bilioni 727 milioni 932 laki 861 elfu. Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge, mwisho naomba kuwasilisha maombi haya ili muweze kuyajadili kwa kina na kuyaidhinisha. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.